Ni mashabiki wa siasa zisizokuwa na vitendo. Hakuna watu wameharibu nchi hii kama Watanzania. Hakuna watu wameharibu nchi hii kama Watanzania. Ni washabiki wa mpira na kubeti kuliko masuala ya msingi katika taifa lao. Tunaibiwa uchaguzi si kwa sababu polisi wana nguvu ama CCM wana uwezo. Tumekuwa tukiibiwa uchaguzi kwa sababu tulipowaita kukataa mambo yote ya kiuni katika nchi hii, mlituacha wenyewe. Sisi tumelipa kila gharama ya kupigania nchi hii. Mimi nitasema kila mahali nitakapokwenda, kazi hii naifanya kwa moyo wangu wote na nguvu zangu zote na akili zangu zote. Sina deni katika nchi hii. Tumeenda magereza, tumekoswa kuuawa, na mwenyekiti wetu yuko jela. Leo tumenyimwa kiwanja mjini kule, ni kwa sababu moja tu, hata tukiwanyima wananchi watafanya nini? Tusipoishinda dhambi ya uoga, hata Chadema wakiingia madarakani wanaweza wakawa wezi kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mlinzi wa nchi ni mwananchi jasiri ambaye anaweza kusimama imara hata kwa gharama ya mauti. Lissu yuko magereza, hajaiba TV, hajafumaniwa na mke wa mtu, hajampiga mtu kisu. Yuko magereza kwa sababu ya kudai haki. Haki anayoidai sio ya maisha yake, adai chakula. Hii kazi haina mshahara. Viongozi wote unaoona hapa wanatoa pesa mifukoni mwao kutembea kwa gharama kubwa kabisa, wana riski maisha. Tunatafutwa, tunatishiwa, maisha magumu. Wakati mwingine hotelini tunaweka maji ya kunywa kwenye safe, tunaogopa tukiacha maji ya kunywa mezani yatawekewa sumu. Tunafanya kwa ajili yenu. Nyie mnapaswa kuamua kuzuia upumbavu wa kutishwa na kunyanyaswa na Chama cha Mapinduzi. No reforms, no election itafanikiwa kama mtaishinda hofu. Msipoishinda hofu, watasema twende, kwani watafanya nini? Watu mara 10 yenu mkiingia barabarani kwa maandamano ya amani, Arusha wakaingia barabarani, Mbeya wakaingia barabarani, Dar es Salaam wakaingia barabarani, hawa maboya wanalegea. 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 Tatizo letu tunatoka wachache, alafu mnatuambia nyie Chadema mnafanya nini? Mnataka tufanye nini zaidi ya hichi ambacho tumekifanya? Tumepigwa, tumefungwa, tumekimbizwa nchi, tumerudi, wenzetu wameuawa, tumezika watu wetu wengi. Nyie ndo tatizo. Nyie.